Mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, ni siku ingine njema, Jumamosi njema kama hii. Tumekuwa hapa katika kongamano la wachungaji na tu kila wakati mwisho wa mwezi tunakutana na hata kupanga mambo yetu kama wachungaji. Hapa niko na wachungaji wa Kibaptisti na leo hii yote tumekuwa katika kanisa hili, mjengo huu, tukipanga vile tutakavyofikia ulimwengu kwa ajili ya Injili. Na hapa niko na wachungaji na tuko na mareverend na tuko na mabishop na tuko na wachungaji tabaka zote. Hawa ni wachache tu kwa wale ambao tumekuwa nao, na kuna jambo ambalo wangeweza kusema kama kwa mtazamaji wewe ambao unatufuatilia katika YouTube zetu. Tuko na mchungaji. Habari mchungaji?
Mzuri.
Oh, hii ni OTUMAI TV. Nataka ukuwe na jambo la kusema kuhusu mkutano wa leo.
Mkutano wa leo Mimi ni Reverend Nathan Rotich, natoka kanisa la Baptist Tungurwet.
Majina yako kwanza kamili.
Siku ya leo tumekuwa na mkutano ambayo imefana sana, tumekuwa na wachungaji na tumeendelea.
Asante.
Mbarikiwa sana.
Tungurwet ni wapi mchungaji, eneo ile Eldoret?
Tungurwet ni region ya Ziwa, kule Ziwa.
Kwa hivyo umetoka Ziwa mpaka hapa town, hapa ni town, hapa ni Kimumu town. Umetoka Ziwa mpaka hapa kwa ajili ya mkutano huu, si ndio?
Kweli.
Kwa hivyo vile umesikia ni mkutano ambao wachungaji wametoka sehemu mbalimbali. Vile vile tuko na mchungaji hapa anakaa kama kijana, lakini pia ana jambo la kusema. Msalimia tu mtazamaji, sehemu unaitwa nani na unafanya kazi ya Mungu wapi?
Na kwanza mimi nakusalimu katika jina la Amchambo. Leo ni tumekutana kwa mkutano siku ya leo. Mimi natoka kanisa la Kipsangui Baptist Church eneo ya Ziwa Region. Natoa shukrani zangu kwa siku ya leo kwa maana tumekutana tukiwa salamu siku ya leo. Barikiwe.
Asante. Hapa tena kuna pia mtumishi wa Mungu na hatasema anatoka wapi na ana jambo ambalo atazungumza kidogo kwa ajili ya mkutano huu, faida zake na changamoto zake.
Kwa majina naitwa Mchungaji Samuel, natoka kanisa ya Rehema Baptist pale karibu na Cheplaske huko within Eldoret town. Na nimefurahi sana kuwa na mkutano kama huu kwa sababu tumejifunza mambo mengi, jinsi kanisa linavyoendelea katika huduma, jinsi kanisa unavyojengwa ama kuanzisha kanisa, kuanzisha huduma na kuendelea kufikia wale wengine bado hawajampata Kristo kuwa Mwokozi katika maishani mwao. Na tumepanga jinsi kama wachungaji sisi tunaweza kusaidiwa ama kusaidika namna gani kupitia kwa mikutano kama huu. So nimefurahishwa kuwa hapa na nimejifunza mambo mengi, na ninaamini ya kwamba tunapoendelea kukutana siku na baada nyingine, Mungu anaweza kutubariki kwa kila jambo.
Okay, mchungaji, unasema nini kuhusu serikali yetu wanaokutazama?
Asante sana.
Ungependa wafanye nini ili wewe uweze kusaidika sana kufikia ulimwengu na kufikisha habari njema ili watu waweze kukuwa watu wazuri?
Kulingana na serikali hii, kwanza ninataka kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya rais wetu ambaye amechaguliwa, anampenda Mungu. So vile juzi tumeona kwamba yeye yale madhabahu ya kishetani ya kipombe ameiondoa. So namuomba tu kwa heshima kwamba aangalie sana mambo ya kanisa na mambo ya kiungu, jinsi anavyoweza kuinua kanisa kwa sababu ya kumfikia Mungu kwa njia moja ama nyingine.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, ni vile nilivyokueleza hapa, kumekuwa na mambo mengi sana ya kufundishana kuhusu umoja na vile watakavyofikia wale ambao hawajamjua Kristo ili wamjue Kristo. Na kama OTUMAI TV tunakufahamisha kila wakati, tunakuletea habari hizi kutoka katika makanisa zetu na kutoka katika sehemu mbalimbali, na ukikumbuka kwamba tuko na chairman wa OTUMAI TV, na leo hii yeye pia ndio amekuwa kiongozi mkuu katika mkutano huu, yeye ndio amehost mkutano huu, na nataka akuje ana jambo la kusema pia kama mwana OTUMAI TV.
Asante sana wachungaji na wana OTUMAI TV. Nashukuru Mungu kwa sababu ya huu umbali Mungu ametuleta na ametufikisha. Hakika kama wachungaji tunakuja kwa pamoja ili tuhubiri Injili ifikie watu, ili watu watoke katika ile hali ya mambo mbaya, alafu wawe watu wazuri kutoka katika jamii mbaya, wawe watu wazuri na taifa pia. Na tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye anatupa uweza, na pia Mungu ametupa viongozi ambao wanamjua Mungu. Kupitia kwa Mungu ndiye ametuchagulia viongozi, na hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ametuchagulia viongozi ambao wanajua Mungu. So najua kwamba kanisa litaenda mbali na litasonga mbali. Ukiona wachungaji wametoka sehemu mbalimbali na tumekuja hapa, ni sehemu ya Kimumu hapa Moiben, ili tukutane Ya kwamba kwa ajili ya kupanga kazi ya Mungu na injili iende mbali na ifikie wengi katika pia mataifa. Na mahali popote mlipo, ninaomba ya kwamba tuzidi kumwomba Mungu na tusichoke kumtumikia Mungu. Na Mungu awabariki sana.
Kwa hivyo wewe ndio mchungaji wa kanisa hili la Cry for Life Baptist hapa Kimumu.
Ya.
Ningependa tu kuuliza maswali mawili kuhusu kwa sababu ya mtazamaji wetu. Nimeona umehost mkutano mkubwa kama huu. Wewe ni nani katika mkutano huu ama katika wachungaji hawa? Wewe ni nani?
Mimi ndio chairman ambaye nasimamia mkutano huu na mimi ni mchungaji pia wa kanisa hili. So mimi nashukuru kwa sababu ya hawa ni watumishi wa Mungu na wanafanya kazi kwa ukubwa. Chairman inamaanisha tu ni mtu ambaye anasimamia tu ile kazi ya Mungu iende mbele. Na hapa tuko na mareverend, hapa tuko na mamissionary, hapa tuko na watu ambao wanafikisha injili sehemu mbalimbali. So mimi ninashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo.
Kwa hivyo asante. Ungependa kuambia nini waumini wote wa Kibaptisti, haswa wale wanakaa katika sehemu hii ama waumini wako wale ambao unaongoza wanaokutazama katika OTUMAI TV?
Okay, waumini wangu wale ambao ninaongoza, ninawaambia kwamba wazidi kumtumainia Mungu. Palipo Mungu kuna matumaini. Pia na wale ambao wananitazama, nasema ya kwamba tuzidi kumtumainia Mungu kwa sababu Mungu ndio mwenye uweza. Hii maisha tunaishi tu leo, lakini kuna maisha ya uzima wa milele, na hiyo ndiyo lengo letu.
Asante. La mwisho kabisa tuko na mzee na yeye ni bishop pia na yeye ndio msaidizi. Habari mzee?
Asante sana mchungaji.
Mchungaji, samahani mchungaji bishop. Majina yako kamili ni nani? Mfahamishe mtazamaji. Na nimeambiwa wewe ndio assistant chairman. Sijui assistant chairman inamaanisha nini?
Mimi ni naibu wa mwenyekiti na majina yangu kamili ni mchungaji Abraham Koech. Na ninahudumu katika kanisa la moja ambayo ni Kapenes Center. Na saiti siku ya leo tumeona mkono wa Bwana hasa kupitia kwa usee yenye ninayo, nimeona mengi ambayo Mwenyezi Mungu amenileta kwa umbali. Yetu ni sisi kama wachungaji na wenzangu na marafiki wenye tuko na lengo moja, tunasema asante hasa hata kupitia kwa uchaguzi ambayo ilikuwa hapa hivi majuzi, na tunaona kwamba wale wengi karibu 100% ni Wakristo wale wenye wamechaguliwa katika sehemu hii na kote katika Kenya mzima. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa kazi kama hii, na zaidi wa kanisa la Kibaptist tuendelee kuhubiri Injili. Yale yote ambayo Yesu Kristo alituachia kutoka mwanzo, jinsi Yesu Kristo alifanya, tuwe na kielelezo kazi ya Yesu Kristo yenye alituachia tuimalize, na mwisho tuhubiri katika ulimwengu wote.
Kwa hivyo asante sana mchungaji. Nikuuliza tu kuna faida gani wewe kutoka kule na kuja kuungana pamoja na kuwa na umoja kama huu? Kuna faida gani mnazozipata mnapokusanyika hivi kwa yule ambaye anakutazama?
Ambaye nalitazama faida kubwa ni sisi kama wachungaji tunapata nguvu ya kutumikia Mwenyezi Mungu mahali popote, na tunatembea kama vijana, kwa sababu kila wakati neno la Mwenyezi Mungu ni mpya na iko na nguvu. Kwa hivyo watazamaji wote, nyinyi muimarike katika neno la Mwenyezi Mungu, na zaidi neno la Mwenyezi Mungu iwajenge.
Asante sana. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, haswa Mkristo wa Kibaptisti katika ulimwengu huu popote unapotazama, kumbuka hapa Eldoret kuna muungano maalum kabisa ya wachungaji na wanatoka tabaka mbalimbali, na vile umesikia umoja ni nguvu, na wamefanya hiyo jambo la umoja vile neno la Mungu linasema walipookoka walikuwa mahali pamoja na wakadumu katika pamoja, na Yesu alituachia umoja. Kwa hivyo sitaki kwenda kwa mengi sana. Ni mimi wako nikiripotia OTUMAI TV nikiwa katika kaunti hii ya Uasin Gishu, nikiwa katika eneo bunge la Moibeni katika sehemu hii ya Kimumu, nikisema endelea kutufuatilia, endelea kuwatch na utabarikiwa sana. Ni mimi wako Vincent Maizi, barikiwa sana.